Inaarifiwa kuwa zaidi ya maafisa 6 wa polisi walikuwa wakisafiri kwenye gari aina Land Cruiser wakitoka Lamu kuelekea eneo la Bodhei lililo kwenye mpaka wa kaunti ya Lamu na Garissa kisa hicho kilipotokea. Gari lao lilikanyaga kilipuzi kilichokuwa kimetegwa ardhini kabla ya kulipuka na kumuua mmoja wao. Wenzake wote hata hivyo wanadaiwa kutopata majeraha yoyote, kulingana na afisa anayesimamia operesheni ya kiusalama kwenye msitu wa Boni, James Oleserian. Baada ya tukio hilo, vikosi vya usalama vilianza mara moja msako wa kuwatafuta wanamgambo hao waliodaiwa kutowekea kwenye msitu wa Boni. Msako huu ukiendeleza operesheni kubwa iliyozinduliwa mwezi wa Septemba na waziri wa usalama Joseph Nkaissery, almaarufu Operation Linda Boni Forest, kurejesha usalama baada ya matukio kadhaa ya mashambulizi yaliyotekelezwa na watu wanaoaminika kuwa Al-Shabaab waliotoroka na kujificha msituni humo kila wanapotekeleza mashambulizi. Waziri Nkaissery leo alizuru maeneo kadhaa katika eneo hili kutathmini ufanisi wa operesheni hiyo.
Tumekuja hapa kuhakikisha kwamba usalama umerudi Lamu.
Tukio hilo linajiri siku kadhaa baada ya watu wawili kuuawa huku afisa mmoja wa polisi wa utawala akiachwa na majeraha katika eneo la Milihoi, wadi ya Mkunumbi, kaunti ya Lamu, baada ya zaidi ya watu 20 wanaodaiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab kuvamia lori lililokuwa likisafirisha matofali ya ujenzi kutoka Mpeketoni kuelekea Hindi. Vikosi vya usalama vimekuwa macho kukabiliana na tishio lolote la ugaidi msimu huu wa sherehe. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.